Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Kutokana na uamuzi wa hivi majuzi wa majaji watatu kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua, then inamaanisha waziwazi hao majaji waliweza kunajisi katiba ya Kenya. Hao majaji kwa nini waliweza kunajisi katiba ya Kenya? Majaji wameweza kuchukua hii katiba ya Kenya, imekuwa ni kama ni suggestion but sio demand, kwa sababu kulingana na sheria na katiba za ina demand sheria iweze kufuatwa, sheria fulani iweze kufuatwa. But sasa hao ni kama wameweza kufafanua katiba ya Kenya ni kama imekuwa suggestion. Ndiposa unaona kutokana na uamuzi ambao waliweza kufanya hivi majuzi kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua, bila shaka hiyo ni sawa na kunajisi katiba ya Kenya, ni sawa na kuweza kusaliti haki za kuweza kujieleza na kupewa hiyo nafasi ya kuweza kujieleza, kwa sababu kutokana na uamuzi ambao waliweza kutoka kwa hiyo kesi ya Rigathi Gachagua, ilikuwa dhihirisho tosha kuwa hao majaji watatu waliweza kukua kama wanasiasa, waliweza kuact kama politicians, but au kuweza kufuata na kuweza kumsikiza Rigathi Gachagua kesi yake jinsi Rigathi Gachagua alikuwa anavyohitaji. Ndiposa unaona jaji mstaafu Maraga alikuwa na haya ya kuweza kusema kuhusiana na hiyo uamuzi ya majaji watatu.
Let's go with the Gachagua ruling that went out on Tuesday. On Monday, actually.
Yes. Yes, I saw that judgment and a lot of things came to my mind. I was asking myself a lot of things. Under Article 225, I believe, is it 2C? The right to a fair hearing is sacrosanct. What does that mean? Actually, the provisions in the Constitution, the wording in the Constitution is that it cannot be limited. What is the message from here? It is the importance of the right to a hearing, to a fair hearing. The court finds that Honorable Gachagua was not given a fair hearing. And he has been impeached. In my view, after that finding, the inevitable conclusion should have been to annul that impeachment. Why do I say so? Sometimes the argument I saw in the judgment is that some, I mean, acts have, I mean, the process has proceeded. A new deputy president has been appointed. You can't reverse some of those acts. If I recall, in Gachagua's petition, he actually said, look, he doesn't want reinstatement as a deputy president. I mean, he made it very clear to the court. So when a right to a hearing is sacrosanct, the proper interpretation, in my view, is to annul what the Senate had done. And you know, some of the provisions of our law are meant to be deterrent. Yes. If you allow this, that you can trample upon the rights of somebody, give him a few shillings, and the life continues. And particularly so when the 50 million is not coming from the pockets of the senators themselves. It is coming from the Senate. The fine or the damages were awarded against the Senate, not against the individual senators who actually voted for the impeachment. What is the effect of that? Government officers will continue violating the Constitution, knowing that they will not be punished individually. We will be entrenching the culture of impunity in our systems.
Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndipo ninapo upload video nyingine then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Na wale ambao wameweza kutusupport kwa kusubscribe, kwa kulike, nataka kuwashukuru zaidi. Tukiweza kuendelea, jinsi mnavyomsikiza Maraga. Maraga anasema kulingana na jinsi mambo yalivyoenda, especially pale penye waliweza kupata Senate iliweza kukeuka haki za Rigathi Gachagua ya kuweza kupewa ile nafasi ya kutosha kuweza kujieleza, kwa sababu nakumbuka hiyo wakati mwisho mwisho Rigathi Gachagua akaweza kuenda hospitalini, akaweza kupelekwa hospitalini, na ingelikuwa vizuri kama bado Senate wangeweza kusongesha hiyo kesi mbele siku mbili ama siku moja ili kuweza kumpa Rigathi Gachagua nafasi ya kuweza kujieleza kwa sababu alikuwa mgonjwa, but waliendelea tu na uamuzi wao. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, na wakaweza kusema kutokana na hiyo Senate iliweza kukiuka haki za Rigathi Gachagua na kutokumpea nafasi mwafaka ya kuweza kujieleza, na wakaweza kupata Senate na makosa, na wakaweza kuagiza Senate iweze kumlipa Rigathi Gachagua 50 million. Ukijaribu kuangalia hiyo, hey, ni uamuzi ama ni uamuzi yenye ilishangaza Wakenya sana, na hapo ndio Wakenya wengi wameweza kustick kwa hiyo uamuzi. Ndiposa unaona Maraga anasema kama ingelikuwa jambo mwafaka kwa hao majaji, hiyo ni ishara tosha peke yake kuweza ku nullify hiyo uamuzi ya Senate na waweze kutupilia mbali hiyo uamuzi ya Senate ya kuweza kumuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu hapo peke yake hiyo ni kifungo yenye ambayo iko kwa katiba yenye hauwezi kuenda against na hiyo kifungo. So hiyo peke yake kulingana na Maraga ni ishara tosha kuwa ingefaa hao majaji waweze kutupilia mbali uamuzi wa Senate na National Assembly ya kuweza kumimpeach Rigathi Gachagua. But wao walisema kweli hata kama Senate ilifanya makosa basi tunamlipa Rigathi Gachagua. So ni ishara tosha kuwa hao majaji na hao majaji na serikali ya Kenya Kwanza wameleta notion fulani ile yenye watakuwa mtu yote kwa serikali anaweza kiuka sheria, anaweza kiuka kama ni court order, anaweza hata uwa mtu, but mwisho akifika pale, badala koti imchukulie hatua huyo mtu, badala yake inamwambia lipa huyo mtu pesa fulani, then hiyo mambo ishe hivyo. Na kumbuka hii 50 million ni pesa ya mlipa ushuru, inaenda kulipwa kwa Rigathi Gachagua. Yet wale individuals, wale masenators na wabunge wale ndio wameweka Wakenya taabani ya kuweza kulipa hiyo pesa. Mwisho watakuwa wanafanya hivyo, na ndio ndiposa tumeona hata polisi wanashoot wale Wakenya wenye wanaandamana. Mwisho hao polisi hawezi kuchukuliwa hatua. Serikali inakuja inasema sasa wacha tu tuwalipe hii pesa, kuna fidia tutawalipa. Ndiposa unaona hiyo mambo itaendelea hivi, itaenda hivi, kwa sababu tayari wameset hiyo notion kuwa itakuwa hakuna yule mtu personally anaweza chukuliwa hatua, badala yake wanajumuisha. Ndiposa sasa unaona Rigathi Gachagua wamemwambia hata kama ni hivyo haki zako zilikiuka, but wacha kulipa hii pesa, we nyamaza. So hiyo ni kama kujaribu kumuonga Rigathi Gachagua. Ndiposa Rigathi Gachagua alikuwa na haya kusema kuhusiana na hiyo uamuzi.
Dear great people of Kenya, just like the millions of you, I'm shocked by the 350-page decision of the three-judge bench of the High Court of Kenya, pronouncing itself and holding that my right to fair hearing under Article 50 of the Constitution was violated, and then ironically purporting to uphold the impeachment.
Sababu ukijaribu kuangalia hiyo uamuzi ya hao majaji ni kama tukiwa shule pale, ukiwa shule pale umepita vizuri labda na B plus, then kukuja mpaka umetangazwa wewe umepata B plus, but kukuja kufuata hiyo process ipatikane wewe ulitumia Mwakenya kuweza kuiba hiyo exam ndio ukapata B. But badala walimu waweze kukupunish na kuweza hata kukupokonya hiyo marks ama kukudemand uweze kurudia hiyo exam, badala yake Wanakupea hiyo marks na wanafanya nini? Na wanakupongeza, na huku pia wanakupunish. Wanakupunish, wanakupea punishment kule, but bado ina still, but bado hiyo marks ina retail hapo, bado unatangazwa we ni mshindi, but huku wanaweza kukupunish. Ndiposa hiyo ni sawa na hao majaji vile wanafanya, wanaweza kuambia Rigathi Gachagua kweli Senate ilifanya hivi, na kwa kupunish Senate wacha wakulipe 50 million, but bado hiyo uamuzi wacha ibakie hivyo. Hiyo ni uamuzi gani?
Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. I am one Kenyan leader who will not and cannot be swayed by promises of money to allow violation of the Constitution. I stand as a matter of principle to protect constitutional rights and defend the Constitution. This is an oath that I swore, and Kenyans know me for that. If I was interested in money, Mr. William Ruto had offered me 2 billion Kenya shillings in an effort to entice me avoid impeachment and choose resignation. But I stood for my rights and that of over 7 million Kenyans who voted for me. I rejected this offer and faced the National Assembly. This is in public domain. No offer, no amount of money can stand between me, my rights, and the rights of the citizens of Kenya under the Constitution.
Jambo lingine ambalo pia linajitokeza kuhusiana na uamuzi hao majaji hawakukuwa majaji. Hao majaji walikuwa politicians na walikuwa wanafanyia kazi mtu fulani kwa serikali. Ndiposa unaona hao majaji tangu mwanzoni Rigathi Gachagua aliwatilia shaka, kwa sababu wengine wanahusishwa na Wetangula, wengine sijui wanahusishwa na mwanasiasa gani, wamekuwa wakihusiana na wanasiasa sijui wa gani kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. So ukijaribu kuangalia hivyo ni dhihirisho tosha kuwa hao walichaguliwa tu purposely kuweza ku make sure wameweza kukandamiza haki za Rigathi Gachagua. Na ndiposa unaona hii uamuzi waliweza kutoa uamuzi kama hii. Na hii ni uamuzi yenye pia Rigathi Gachagua akielekea kwa Court of Appeal, then bila shaka kuna uwezekano Court of Appeal waweze kumsikiza Rigathi Gachagua na hata ikiwezekana waweze kutupilia mbali ile uamuzi ya kumimpeach Rigathi Gachagua, uamuzi ya Senate. Kwa sababu gani? Hiyo kipengee peke yake ya kupata Senate na makosa na kuweza kuagiza Senate iweze kumlipa pesa 50 million, hiyo peke yake ndio Rigathi Gachagua atakuwa kibase kwa appeal yake. Na hiyo ni ishara tosha kuwa huenda hii kesi sasa itakuja kuamuliwa maybe 2028 kule, na saa hiyo election ya 2027 itakuwa imepita. Na hivyo sasa ndio hawa majaji wali act kama wanasiasa, waliweza kuangalia ambition ya Rigathi Gachagua kuweza kumfungia kwa kinyang'anyiro cha 2027, kwa sababu waliona iwapo wanaweza amua Rigathi Gachagua kweli aliondolewa mamlakani kinyume cha sheria, basi Rais William Ruto atakuwa na wakati mgumu zaidi, atakuwa na wakati mgumu zaidi hata kuweza kucampaign, kuweza kupata kura. In short, it affect re-election ya Rais William Ruto 2027. Ndiposa wakaona waweze kudelay hiyo process ama waweze kudelay hiyo, waweze kudelay ushindi wa Rais waweze kudelay ushindi wa Rigathi Gachagua, bado kumpatia Rais William Ruto pumzi, at least hii election ya 2027 iishe. Iwapo ataweza kuchaguliwa basi, iwapo atachaguliwa then ndio ni hivyo. But hiyo ilikuwa kumpa nafasi Rais William Ruto nafasi ya kuweza kupumua na kufanya campaign ya yeye kuweza kuchaguliwa 2027, kwa sababu iwapo hii uamuzi ingetolewa saa hii Rigathi Gachagua aliondolewa mamlakani kinyume cha sheria, then hey, Rais William Ruto angekuwa na hiyo nafasi ya kupumua. In fact hata wale viongozi wenye wako kwa Kenya Kwanza saizi kwa chama cha UDA na wanatoka Mount Kenya wangeweza kumgura Rais William Ruto na kuweza kumkimbilia Rigathi Gachagua. Yaani chama cha UDA kingebaki mahame, mambo ingeweza kukalika. Ndiposa koti ikaamua, hao majaji wakaamua kuweka kando ujaji na wakaamua kuvaa kiatu cha wanasiasa. Ndiposa unaona wakatoa uamuzi kama hiyo ili kumpa Rais William Ruto pumzi angalau afike 2027.
But wao wenyewe wanajua tu vizuri hata ikienda kwa Court of Appeal kuna uwezekano Rigathi Gachagua aweze kusikizwa. Walikuwa tu sure wanafanya hiyo uamuzi hivyo, but wanakosea. But ilikuwa tu kumfikisha Rais William Ruto kampeni ya 2027 iishe, kwa sababu Rigathi Gachagua labda angewania urais na wale maseneta na wabunge wenye waliweza kumimpeach Rigathi Gachagua wangepata aibu kubwa sana. So hao majaji kuweza kuwaondolea hao maseneta na wabunge aibu ni kuweza ku delay hiyo ushindi kwanza. Jambo lingine ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa ni kujaribu kutokumwaibisha Kithure Kindiki, kwa sababu kama ingeonekana hiyo process Senate hii kuweza kama wangeweza kufutilia mbali uamuzi wa Senate, bila shaka kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki kama mrithi wa Rigathi Gachagua kuwa deputy president wa Kenya, then ingemweka kwa picha mbaya, ingemfanya hata Kithure Kindiki akose umaarufu wote. Ndiposa unaona hiyo uamuzi baada ya kutolewa, tuliona bloggers wa Kenya Kwanza wakiweza kumshabikia sana Kithure Kindiki, kwa sababu hata hapo tuliona hao majaji waliweza kusema sio must IEBC iwe in office ndio deputy president aweze kuwa nominated ama kuwa selected. So ukijaribu kuangalia hivyo, ni tayari walijaribu kutokuharamisha uchaguzi, kutokuharamisha nomination ya Kithure Kindiki. Walimpaka mafuta, walisema hiyo process iko sawa, but kama ingekuwa hiyo uamuzi ingewekwa kando ya Senate, then Kithure Kindiki saizi angekuwa na aibu kubwa sana. But wakumbuke Rigathi Gachagua alikuwa amesema yeye hataki kurudi kwa ofisini, wacha mwenye alichaguliwa aweze kuendelea, but chenye alitaka tu aweze koti iweze kumtangaza kuwa yeye ni retired deputy president, ili aweze kupata yale marupurupu yenye retired deputy president inafaa apate. So ukijaribu kuangalia hiyo uamuzi yote na hayo mambo yote yenye nimeweza kuongelea, then hao majaji waliweza kunajisi katiba ya Kenya na walikuwa wanasiasa bali wakuwa majaji hawa. Kama uko na jambo kuhusiana na hii video, basi tupatane pale kwa comment section, andika maoni yako hapo, nitakuwa nikiyasoma. Na je, wewe unaona kweli au majaji waliweza kufanya uamuzi wa busara ama wao walikuwa wanafanyia kazi state? Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.